Jina
President,
Mheshimiwa Naibu Waziri mwenye baraka.
Aha.
Mheshimiwa Naibu Waziri mwenye baraka.
Mimi nakibeba kismati cha mama nakileta hapa.
Ah, kabisa. Ni kakaangu hapa, katibu mkuu wa wizara, viongozi wote ambao wamefuatana na sisi, kakaangu Gumbo, Gambo na viongozi wote. Leo ni siku kubwa na siku ya furaha kwa wana Yanga, lakini kwa Watanzania kwa ujumla. Qualification ya kwenda robo finali kabla ya mechi moja haijawahi kutokea katika klabu yetu, na hili ni jambo kubwa kwetu sisi. Lazima tujivunie kwa haya mafanikio. Haya mafanikio sio ya Yanga peke yake, haya mafanikio yanabebwa na watu wote, wanachama, wapenzi na mashabiki wetu, viongozi wetu kuanzia federation, lakini pia imara wizara chini ya Dr. Kangu Hamisi Mwinjuma, lakini kwa kipekee kabisa Mheshimiwa Rais ambaye yeye amefungua baraka hizi zote. Mafanikio haya tunayapata hayatoki sehemu nyingine, yanaanza kwa namba moja ambaye ni Mheshimiwa Rais Mama Africans ina qualify kwenda final bila ya amegundua ni mwanachama wa Young Africans, ameiombea timu yetu baraka. Na mwisho zilipofika tatu, nikamwambia mheshimiwa, kuna goli moja la nne likipatikana tunapata automatic qualification. Akaniambia kwa baraka za Mungu tutapata. Nakushukuru mheshimiwa, dua zako zimetimia na tukapata kweli goli la nne, na leo tumequalify. Tunafurahia pia Pacome Day na pia ni mzee wa vitendo. Tufikishie pia shukrani, tumepokea mzigo kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kupitia kwa wizara na vijana watafurahia sana. Mimi kwanza sina chochote nilichokifanya, yaani hizi ni kazi zimefanywa na baraka ya Mwenyezi Mungu na wanachama na wachezaji wetu. Sina chochote nilichochangia hapa, mimi nipo tu kama picha. Kwa hiyo nawashukuru sana, asanteni sana.
President, kwa kumalizia, unazungumziaje kipakome cha katibu mkuu?
Katibu mkuu katisha, katibu mkuu katisha.
Na chochote atakachosema Ally Kamwe tumo, ila situvalishe nepi.